Karibu. Hapa duniani mahusiano yamekuwa ni changamoto kubwa kwa watu walio wengi. Watu wengi kwa sababu ya mahusiano wamejiua, wengine kwa sababu ya mahusiano wamewatenga ndugu zao, wengine kwa sababu ya mahusiano wamekuwa hawaelewi kabisa kama kuna watu wengine wanaishi duniani zaidi ya wale watu wanaowapenda. Na wewe ungeweza kujifanyia tathmini, je, wewe upo katika kundi gani? Lakini darasa la leo tunaenda kuangalia, je, ni mambo gani saba ambayo, I mean, ni mambo gani sita ambayo mwanaume akikufanyia utasema ya he is really loves me, yani anakupenda kwa dhati. Jambo la kwanza kabisa ambalo mwanaume akikufanyia utajua kwamba anakupenda kwa dhati ni anakulinda na anahakikisha muda wote uko sawa. Uko sawa kivipi? Uko sawa kihisia, kimawazo, kiuchumi, kwamba anahakikisha kama una changamoto na uhitaji wowote anautatua. Hisia, mawazo yamekuzonga, una changamoto ya kimawazo, anakutatulia lile tatizo. Kwa huyo utajua kwamba he really loves me. Lakini jambo la pili ambalo huwa wanafanya ni sana sana anakutambulisha kwa ndugu, jamaa au marafiki. Huenda una mwenzi lakini hajawahi kutambulisha hata kwa ndugu yake. Yaani baba yake hakujui, mama yake hakujui, ndugu zake hakujui, hata marafiki hawakujui. Sasa jua huyo anayekuficha ina maana yeye anataka kutumie, baada ya muda akuache. Lakini jambo la tatu ni kwamba anakupenda jinsi ulivyo, haijalishi wewe ni mweusi, mweupe, wa udhurungi, wa rangi gani, jinsi ulivyo, unavyovaa, unavyoendesha maisha yako jinsi alivyo. Hata inawezekana maisha yako yako chini, hauna thamani yoyote kwa sasa, ni mtu wa kawaida, lakini anakupenda the way you are. Kwa hiyo ukiona mwanaume wa vile, jua anakupenda kwa dhati. Lakini jambo la nne la kuangalia ni kwamba je, anapenda kukusurprise. Usishangae unaingia kwenye mahusiano na mwanaume lakini hata siku moja hakuwahi kuletea hata zawadi hata moja, hata siku moja hajawahi kusema at least mpenzi wangu cheka pipi aka hivi. Sasa jua huyo hana mapenzi na huko moyoni mwake, ila yeye anachokihitaji kwamba utimize jukumu lake kama mke au kama mpenzi, basi kuisha maneno. Lakini jambo la tano ni kwamba anakutunza. Una shida yoyote ya kitu chochote lazima akununulie. She is my pretty woman, then I need to buy him, to buy her something. Lazima nimnunulie chochote kile anachokihitaji. Kama anataka nguo za ndani namnunulia, anahitaji chakula namlisha, chochote kile anachokihitaji unamhudumia ili uoneshe ule upendo wa dhati. Lakini kitu cha sita kabisa ambacho cha kuangalia na anakuendeleza kielimu. Watu wengine unashangaa umemwoa mwanamke hana fani yoyote, lakini umeshamuoa hana mpango wote wa kuendeleza, anakutumia, unamtunzia tu, kama ni watoto, kama ni familia, anakuacha juu, yuko tayari na wewe uendelee upige hatua. Jua mwanaume huyo hakutakii mema. Kumbuka hapa duniani tunaishi, lakini wenda itokee mmoja atangulie mbele ya haki au wewe mwanaume utangulie mbele ya haki. Je, ukimwacha watoto atawatunzaje? Hana fani yoyote, maisha yameshampiga, atafanyaje? Kwa hiyo unapomwendeleza kielimu mwanamke, ina maana kweli una mapenzi ya dhati na anataka afanikiwe, hata kama wewe hautokuwa naye, basi ataweza kuwatunza watoto wako. Ningependa ujiulize, je, ni vitu vingapi ambavyo mwanaume amekufanyia wewe kwenye maisha yako na ambavyo vinaonyesha kwamba yeah, this is the sign of love. Na kama hakufanyii, basi anza kumlazimisha, anza kumtengenezea mazingira ya kuanza kufanyia, ili mradi tu uje utengeneze upendo ambao utadumu maisha yenu yote kwenye familia yenu. Usisite kusubscribe kwenye channel ya Johannes John, na hakika mambo mazuri na mada hot topics are coming. Asante sana kwa kuangalia.